Kuna shetani hapa.
Ah.
Hebu sema hiyo nini?
Message kama hii, message kama hii, message kama hizi naweza kubaliana nazo kama ni zako, kama ni zangu ama ni za hakuna mtu na pesa.
Hiyo shamba ya shamba unataka unapeana shamba, unataka kupeana shamba.
Ngoja, ngoja, ngoja mzee, hebu niwachilie, ngoja, ngoja
Unakuja kuharibu ndoa yangu.
Hapana baba Ian.
mzee, ngoja niwachilie. Hapana, tusiku usinipige.
Hapana.
Sasa unanipiga kwa nini?
Simu, baba Ian, simu ni yako.
Ngoja, ngoja, niwachilie.
Ha?
Ngoja mzee, niwachilie, niwachilie,
Unakuja kuniharibia
Simu si ni yako.
niwachilie.
Simu si ni yako.
unakuja kuniharibia ndoa na siku moja wewe.
Simu mtoto. Mtoto ako na 5 years, anaitwa Ian. Sasa tumekaa, sijaona shida yoyote, tulikuwa vizuri.
Mlikuwa vizuri na hii time yote yenye mmekaa na yeye alikuwa na kupea pressure upate mtoto mwingine?
Hii hatukuwa tumepanga hiyo, na pressure hakuna. Sasa tulikuwa tu vizuri vizuri vizuri.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Ameenda wapi?
We,
Hii barabara ni ya kwenda wapi? Amerudi kazini ama ameenda nyumbani?
narudi kwa shamba.
Sasa mama Ian, unajua mi sikuwa nafikiri itafika hapa.
Eh?
Juu bwanako ni kama make decision, ni kama anataka kuleta bibi mwingine na hakuwa anakwambia. Okay, umejua ukweli, what utafanya nini?
Mi hata sijui nitafanya nini, na vile nimetoka na huyu mzee mbali.
Nimetoka mbali wapi? Juu nasikia akisema akikuoa alikuwa na mali. Okay, hiyo time duration, unajua amesema ati ulimseduce, ni ukweli? So hakuwa na okay, ni kama ni wewe uliji sukuma sukuma side yake.
Hapana.
Si yeye alikunini? Juu vile tumesikizana na huyu mzee ni kuonyeshana it's like ni wewe ulimseduce, you are after hiyo mali yake, hivyo ndo ana declare ni kama mzee yako anataka mambo yako. Ni kweli?
Hapana, tulikuwa tumeishi vizuri. Mimi sasa vile imeenda, mimi hata sijui yoyote, sijui kila kitu, na vile tulikuwa mzuri, sijaona change yoyote.
Kuja, okay, hii miaka umekaa na mzee wako 8 years, of course unajua ni mzee anakaaje, si ni kweli? Amekuwa bwana anakaaje, majukumu anatimiza vizuri, bills analipa vizuri, ama kuna any changes zenye umekuwa uki notice that your husband anafanya zenye hakuwa anafanya before?
Kila kitu alikuwa anafanya, lakini sasa hata simu yake ananipea na lipa bili ya stima. Sasa mi kitu ime happen, mi siwezi jua na huyu mzee juu sasa mimi hata sijui, hati sijui.
Pole, but iko hivyo. Yeye amesema anataka kusettle. Ni kama hata akikuoa alikuwa na okay, alikuwa anatafuta kasichana kama mama yake. So nasikia juu yule amemzalia mama yake ameanza kugawa mali. Hatujui nani mwingine mwenye amemzalia mama yake, hatujui ni mali gani yenye amegawia watu wengine, si ni kweli? Sasa utafanya aje mama?
Mimi sasa vile nitafanya, juu hakuna mahali naweza enda, nitatulia tu niwaangalie, nimuangalie vile atafanya.
Vile atafanya. So uta continue kuishi na yeye,
Tutaendelea tu kuishi.
but sasa decision ni yako mama. Ujue ukienda kuishi naye mzee amedeclare yule mwingine anampea mapenzi, kumaanisha anytime from now huyo msichana analetwa nyumbani, si ni kweli? So are you ready to be first wife, uletewe co-wife? Uko ready kwa hiyo maisha ama itakuwa aje?
Siko ready kwa hiyo maisha.
Hauko ready kwa hiyo maisha, but what will you do? Juu mzee yeye amesema tu vizuri, mimi wewe hunipei mapenzi, na ujue ni mtu mwenye anakudhalilisha mbele ya watu akisema ati ulimseduce.
Unajua hujanijibu, ni wewe ulimseduce, sijui alisema sijui ulienda kwa bedroom, sijui umevaa aje, sijui alikuwa amekwambia mtumie protection, sijui ukajipata uko na mimba. Ni kweli? Usitudanganye, ni kweli?
Hapana.
So mzee anadanganya?
Huyo mzee vile tulikuwa tumeanza, nilienda kama ningeenda kufanya kazi, kazi ya nyumba.
Kazi ya nyumba.
Sasa nilikuwa nafanya tu kazi ya nyumba, vile alikuwa na shida na mtreat vizuri. Sasa iko siku ingine ameniambia, nimekaa chini, tumekaa chini kwa sitting. Sasa tumeongea, tumepiga story, ndiye ameanza kuniuliza maswali maswali. Sasa amesema si tunaweza kaa tu hapa. Sasa tukae kama bibi na bwana. Sasa mimi sasa vile nimekaa hapo, nimeona ni sawa tu, acha tu tufanye nini tukae. Sasa tumekaa, tumekaa, tumeendelea, tukapata mpaka mtoto. Mtoto ako na 5 years, anaitwa Ian. Sasa tumekaa, tumekaa, sijaona shida yoyote, tulikuwa vizuri.
Mlikuwa vizuri. Na hii time yote yenye mmekaa na yeye alikuwa na kupea pressure upate mtoto mwingine?
Hii hatukuwa tumepanga hiyo, na pressure hakuna. Sasa tulikuwa tu vizuri vizuri vizuri, hakuna maneno ingine. Saa hii ndio nakuja kumbe iko maneno ingine hata sijui. Sijui nitaanza na wapi sasa.
So okay, vile nimekusikiza it's like mzee wako, okay, kuna details zenye amesema, wewe unasema ni uongo. Juu number one amesema bado hiyo story ya kupata mtoto mwingine alikwambia mpate mtoto ati wewe ukakataa. But unajua mtoto, jeda mtoto ni mwanaume huwa determine. So hawezi sema ati ni wewe. Juu first wife si nimesikia kuna watoto vijana. Wewe na wewe umepata vijana. Third wife sasa ni amemzalia msichana. So shida si wewe. Shida si ati first wife. So ni kweli. So hiyo wacha, hiyo, that's just an excuse ya kujitoa. Unajua mwanaume akipatikana kwa makosa, wanaume ni wale wale, mtu ujiondoa.
Anajiondoa.
Mzee wako anafanyanga kazi gani?
Anafanyanga kazi ya hardware.
Anafanya kwa hardware.
Nini hardware ni yake. Ameajiri watu.
Ameajiri watu. Na unafanyanga kazi gani?
Mimi tu naangalia tu nini makuku, mang'ombe.
Si amesema na kuangalia. Okay, so wewe una manage hizo vitu, but nimesikia amekuandikia mtu wa kazi, ni ukweli?
Ameniandikia, lakini si sasa vile niko home sasa nawasaidia tu nini kuangalia tu, si sana, lakini sana sana ni yao ndio ni kazi yao.
Hiyo ndio kazi yao. Sawa basi, haina shida, but what we pray and we hope for that ni tu ndo mjue tu kama if you can sit down. Miaka 8 si miaka kidogo kupotelea chini, but tena huwezi kaa place yenye hakuna heshima useme ati mimi nitakaa hapa juu ya mtoto ama 1 2 3 juu ya familia, si ni kweli?
Si miaka kidogo.
Unakaa place yenye uko comfortable. Na vile tu niliwasikiza bwanako alisema vizuri, sisi ni watu wa kukaa chini, as in tu tunaongea.
Na kuongea.
So I guess pia hii mnaweza ongea if you can give each other an opportunity. Kama mnaweza sikizana ni sawa, kama mta call it imeisha, it's okay, but hatuwezi kujudge ma'am, sawa?
Yenyewe.
But hey, ni tricky Mungu wangu kwa kina ndoa wewe. Na huko hiyo na hizi nimesikia ulikuwa unashika simu yake, haukuwahi ona hizo messages ama ni huku unaangalia juu hizo message yako amezilock, zimezipata tu kwa WhatsApp?
Si rahisi. Sijai angalia. Sijai fikiria mambo ya message. Sijai angalia. Sijai angalia.
Hujai angalia mambo ya message, si ndio?
Sasa mimi ni call tu, mtu akicall nachukua, nashika. Lakini sijai fikiria mambo ya message nini.
Okay, na mambo ya kwenda kazi, okay, maybe unaweza pata ile time alikuwa anaenda kazi, sometimes siku hizi anaingia mapema, sometimes late. Imekuwa vipi? Hujaona any signs? Unajua mimi nikikaa na mtu 8 years, mimi naweza kusoma hata si 8 years, Mi mwezi mmoja inafaa nikuwe nimekujua vizuri. Hukuwa notice uone, ai, bwanangu kuna changes zenye hakuwa nazo. Maybe there are some of the behaviors zenye amechange. Maybe kuna kitu ameanza kufanya yakuwa anafanya. Maybe kukula amereduce, hakuwa na, unajua portion ya bwanako alikuwa sasa maybe amepunguza. Hukuwa iona any signs? Unajua inafikanga mahali unaona, ai, huyu amechange, kwani kuna shida?
Iko sometime iko akikuja anaoga, anakaa hapo, labda anakwambia sitaki chakula, nataka chai. Sometime akikuja anakula kidogo. Sasa namuuliza na sasa kwani leo hukuli? Ananiambia alikula late huko kazi, sasa
Ako sawa.
ako sawa.
Okay.
Sasa vitu kama hizo.
Hizo vitu ndio zimekuwa ziki improve. Sawa basi, I guess tutakuachilia and we just hope. Nitakuachia namba yangu to communicate, uniambie vile mambo iko, but sahii sasa ukitoka hapo utaenda wapi?
Ai. Sasa nikitoka hapa sinaenda tu home.
Unaenda tu home. Sawa, haina shida, tutakurelease. Acha nikuandikie namba ama unisaidie na namba yako nikuflash. Shika uniandikie. Sawa, nita communicate na wewe na tutajua ni aje. Nitafuatilia nijue if you mlisort vitu na bwana, mambo iko vipi, and then we call it a day. Ni sawa?
Okay.
Tumefurahia.
Sawa.
Okay, asante. Sawa. So guys, tumekuwa na Mama Ian na Baba Ian na leo mam, ni sawa tu, nitakupigia simu, haina shida. Okay. Tumekuwa na wao and guys, kwa street ni kubaya. Mama Ian amesema atarudi nyumbani na tutafuatilia tujue vile itakuwa. Kama wali communicate nitawapea feedback. If they manage kusolve hiyo kitu nitawaambia, but kwa sasa hivi nimesikia mzee amesema yeye anataka kuoa second wife juu huu msichana anamuonyesha mapenzi, first wife mapenzi imepungua. Another thing amesema that huyu msichana amemzalia msichana okay, huyu msichana amemzalia mama yake, so it's like this guy amekuwa akitafuta mtu mwenye anaweza kuzalia mama yake. So we just hope kwa kina ndoa watu msikizane tu, kama unajua gender ni mwanaume udetermine, si ati ni chali, si mwanamke udetermine. So watu mkae chini, you discuss with your partner, know the way forward. Kama tunataka msichana, huwezi sema gender ni mwanaume udetermine, mwache kuwekelea wasichana. Another thing, usirukaruke huko nje ati juu tafuta gender ya hii kitu. Watu mnaweza enda hata hosi, daktari awa recommend ni nini mnaweza fanya, but don't stress your wife. Until next time, we are out.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.